HBTV. Alikiba ni mtoto sana kwangu. Mimi ninaweza kumzaa Alikiba. He? Ana nini Alikiba? Kwanza sijamzungumzia Alikiba. Mimi nilikuwa naongea tu kawaida kama watu wengine wanavyoongea.
Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea
Ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele
ya kufanya
That's right.
itakayojitokeza.
HBTV tumelenga
Tanzania kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe.
Of course ni kauli ambayo mzee wa upako pia amerudia kuiongea wakati anafanya exclusive interview na moja kati ya chombo cha habari hapa kwetu Tanzania, na ilikuwa ni siku ya jana. Tuna hii taarifa imeweza kurushwa jana usiku, yani ndo mambo yalikuwa yako moto zaidi. Kitu ambacho unaweza usifahamu kuhusiana na mzee wa upako, watu wengi sana wameweza kumfuatilia kutokana na kile alichokisema cha kuwa anampenda Diamond na sio Alikiba, lakini uhalisia ni kwamba mzee wa upako ameweza kuongea katika exclusive interview alikuwa anafanya na moja kati ya chombo kingine cha habari tena hapa Tanzania, akawa anasisitiza kuwa yeye kama yeye anatamani kuona wale vijana wanajifunza sana kutokana na makosa ya wengine na wasije wakathubutu kujifunza kutokana na makosa ya kwao wenyewe. Amejaribu kusema kuwa ukiangalia kuna wanamuziki wengine ambao walikuwa wameshapanda zaidi hewani, lakini sasa hivi wakawa wameshuka pia kutokana na walikuwa wanajaribu kujifunza makosa kutokana na wao wenyewe. Lakini kibaya zaidi ni kwamba siku zote ukiwa unajifunza makosa kutokana na kile ulichokosea, tayari kama kosa lilikuwa ni kubwa, matokeo yake hayawezi yakabadilishwa, isipokuwa utakuwa unatafuta njia nyingine ya kufanya vitu vingine, lakini alama na matokeo ya kile ambacho ulikuwa umekifanya katika lile kosa litaendelea kubaki pale pale. Na kiukweli ni kwamba Alikiba ni mtu wa kawaida sana kwa mzee wa upako, ni kama wasanii wengine tu walivyo, na anaamini kuwa yeye sio mtu bora peke yake, isipokuwa tu kwa sababu ilitokea kaulizwa Diamond na Alikiba, ndio maana akawa amezungumza kuhusiana na Alikiba na Diamond. Lakini kitu kingine ni kwamba mzee wa upako ni mmoja kati ya watu ambao pia huwa wanafuatilia miziki ya watu wengine. Haimaanishi kwamba wanakaa na kuanza kuifuatilia kuchambua, la hasha, kama binadamu wengine tu ambavyo huwa wanaishi. Amesema kuwa hata yeye anaishi kama watu wengine, so it means ni moja kati ya watu pia ambao wanaangalia TV, ni moja kati ya watu pia ambao wanaenda sehemu tofauti ambazo miziki inapigwa, ni moja kati ya watu ambao wanasikiliza radio, ambao wanaweza kusikiliza kipindi cha kawaida mziki ukaja ukasikiliza na wenyewe at the same time. So akasema anajua wanamuziki wengi tu na sio Alikiba peke yake kama watu ambavyo huenda wanafikiria. Mzee wa upako ni moja kati ya watu ambao anawakubali wanamuziki kama Darassa, na amesema hili na kuweza kulithibitisha yeye mwenyewe, akasema kuwa
Ndani na nje ya Tanzania.
kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea, ya kufanya
Ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV tumelenga
Tanzania kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe.
Weka mziki acha maneno ni moja kati ya nyimbo ambazo anazipenda, lakini pia anapenda wanamuziki wengine wanaoimba vizuri kama akina Kiuchira, akawa amemtaja kwa jina kabisa. Kama hiyo haitoshi, pia akawa amesema kuna mwanamuziki pia mwingine ambaye anafanya vizuri, nadhani ni muziki ambao alishakusikia. Muziki wenyewe ameukodi, ameweza kuita jina kutokana na jina la ambavyo anaimba ndani, na walalua larua, akawa ametaja hilo neno. So akasema sio peke yake Alikiba ambaye anajulikana kwenye ulimwengu wa muziki kwake, bali wapo watu wengine wengi tu ambao hata yeye mwenyewe amekuwa akiwatambua. Na moja kati ya watu wengine alizidi kuongea, akawa amesema kuna yule bwana mdogo yule ambaye anaongea ongea, huwa haimbi sana, anaongea ongea. Akawa anamaanisha Mrisho Mpoto, ni moja kati ya watu pia ambao wanawafahamu na wanaokubali pia. Lakini kama hiyo haitoshi, pia akawa amemtaja mpaka yule kale ka kijamaa kale kanakotoka kule Dodoma kule. Alikuwa anajaribu kumaanisha Ben Pol, ni moja kati pia ya watu ambao wanaokubali sana. Nikasema Bid HAS Billion, of course inabidi ni HB HAS Billion ambaye mara nyingi huwa anapenda sana kutembelea page yetu ya kuwa mzee wa upako bwana, yeye sio mtu pekee ambaye anafuatilia mambo ya imani peke yake all the time, kwa sababu anaishi duniani kama watu wengine. Basi ni moja kati ya watu ambao pia huwa wanasikiliza mziki bwana. Yes, na Alikiba asije akatambua kuwa yeye ndo mtu peke yake ambaye anajua kuwa anajulikana ama anaongelewa na mzee wa upako. Rahasha ni moja kati ya wasanii wengine tu wengi ambao huwa wanaongelewa na mzee wa upako. Nikasema Bid HAS Billion, of course inabidi kuinform hicho kama kilivyonifikia, na uhalisia uko hivi. Alikiba ni mtoto tu sana kwangu, nina uwezo wa kumzaa kama watoto wengine. Ninamshauri tu waache kufanya uzinzi, wasijifunze makosa kutoka kwao wenyewe, basi wajifunze makosa kutoka kwa watu wengine. Of course Kama ni kwa mara yako ya kwanza kunitembelea hapa ndani ya HBTV, cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho itajitokeza straight up, utakuwa umeungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo. Asante.
Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea, cha kufanya
Ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right. HBTV tumelenga
Tanzania. Kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe.
Au sio bwana? Sio kesho na mke huyu, kesho na mke yule, kesho na mke huyu, kesho yule. Utakufa. Mimi ni mzee sana. Sio sana, lakini nimeishi maisha kidogo. Tumeona wanamuziki wengi wanainuka, wanaporomoka. Mwenye akili hujifunza kwa makosa ya watu wengine. Mjinga hujifunza kwa makosa yao wenyewe. Ni vizuri wao wakajifunza kwa nini mwanamuziki fulani alikuwa maarufu, alipanda afu akashuka. Tafuta sababu. Kwa hiyo ningewaambia hivyo. Kwa hiyo hiyo mambo. Afu kabla ndio mambo sawa, mimi mwiko na wanamuziki wengi na wafurahia, sio Alikiba tu na nani.
Labda nani unawafuata?
Weka muziki, acha maneno. Kwa mfano.
Darassa.
Mr. Sorry.
Kiuchila.
Hata Kiuchila yule mwimbaji mzuri sana. Hata binti aliimba na wararua rarua rarua. Ni waimbaji wazuri kwa mambo ya muziki wa duniani. Wako na muziki wazuri sana. Kuna yule mdogo mwingine yule anaimba kama anasema.
Mpoto.
Mpoto. Kama naongea tu Alikiba sijui nani. Kwani ndio wako na muziki wazuri tu. Hata kale kajamaa kale kamtu ka Dodoma kale kanaitwa ka Ben Pol. Kwani mnaongea tu Alikiba sijui nani, Alikiba sijui nani? Kwa nini?